Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Josephine Johnson Genzabuke, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha wa 2023/24 serikali imetenga shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya katika kata ya Kizazi, halmashauri ya wilaya ya Kibondo. Bajeti hiyo itatekeleza ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje OPD, jengo la maabara, jengo la wazazi, jengo la upasuaji na jengo la kufulia. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Josephine Johnson Genzabuke, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa kituo hicho cha Kizazi kilianza kujengwa kwa nguvu za wananchi tangu 2019 mpaka sasa ni miaka 5, na serikali naishukuru kwa kutenga pesa hizo, lakini mpaka sasa hazijaanza kwenda. Je, nataka serikali inihakikishie ni lini kituo hicho kitakamilika ili wananchi waanze kupata huduma katika kituo hicho? Swali la pili, katika halmashauri ya Kasulu DC ipo zahanati katika kata ya Kagerankanda, zahanati ya Mvinza ina watumishi wawili tu, tena wanaume. Je, ni lini serikali itamwagiza mganga mkuu pamoja na mkurugenzi kupeleka watumishi wa kike katika zahanati hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Josephine Johnson Genzabuke, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nitumie fursa hii kuwapongeza wananchi wa Kibondo kwa kuchangia nguvu zao katika ujenzi wa kituo cha afya, na ndio maana serikali imetambua nguvu zao na kutenga shilingi milioni 500 ambayo itapelekwa ndani ya mwaka huu wa fedha, na mara baada ya fedha hizo kupelekwa, Mheshimiwa Spika, tunawapa maelekezo ya ndani ya miezi 6 kituo cha afya kiwe kimekamilika, wananchi waanze kupata huduma za afya. Lakini pili, kuhusu zahanati ya Uvinza katika halmashauri ya Kasulu DC ambayo ina watumishi wawili wa kiume, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tumelichukua hilo, tutalifanyia kazi, lakini serikali imeendelea kuajiri watumishi, na niseme katika kipindi cha miaka miwili cha uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, watumishi wa afya 17,000 wameajiriwa na kupelekwa kwenye vituo vyetu, na zoezi hilo litaendelea kwa kadri ya upatikanaji wa fedha. Asante Mheshimiwa Spika.